Pombe gani?
Konyagi.
Konyagi. Mbona unapiga magoti? Yes. Mbona umepiga magoti?
Baba, namheshimu Mungu wangu.
Mungu wa bangu aheshimiwe, ndio.
Baba, huyu ni mkuu wangu kazini, amekuwa aji kazini mara kwa mara, alafu anatumia pombe na imepelekea sasa hivi kuna process za kumfukuza kazi.
Pombe. Okay.
Baba, naomba Mungu wangu aingilie kati.
Anaingilia kati. Unatumia pombe gani? Konyagi. Kwa siku unakunywa kiasi gani?
Namaliza mzinga mkubwa.
Unamaliza mzinga mkubwa.
Ndio.
Okay. Kwa muda gani umetumia?
Zaidi ya miaka 20.
Zaidi ya miaka 20 na umeshindwa kuacha kwa akili zako na nguvu zako.
Ndio. Ndio.
Waganga wa kienyeji na wachawi baba yao ni huyu mmoja. Kwa my brother alienda akapewa hizi kwa ajili ya kuacha pombe, lakini ndio kwanza pale pale. Leo Yesu Kristo anakuweka huru.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
We can see our brother.
Kwa hiyo unataka uache pombe.
Kabisa.
Ukishaacha unamwahidi nini Mungu?
God is setting him free.
Nitamtumikia maisha yangu yaliyobakia.
Utamtumikia maisha yako yaliyobakia.
Ndio.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Okay, unayo hapa? Kwa hiyo ni nini hiyo?
Konyagi.
Ionyeshe hivi kwenye kamera wachukue vizuri. Konyagi. Yule jamaa mwenye aliyenyanyua mikono juu. Okay, fungua tuone ambavyo na kuna watu walishindwa kufungua hapa sikio kwenye nyumba ya baba. Okay, hapo umefungua. Tuone jinsi ambavyo unakunywa. Usiogope. Upo kwa nyumba ya baba.
The man of God is asking our brother to demonstrate how he's taking.
Tuone jinsi ambavyo unatumia. Kidogo. Unasikiaje? Tamu.
Ndio.
Tamu eh?
Ndio.
Okay. Yesu Kristo anakuweka huru. Asante Yesu Kristo. Tazama tu mbele. Sio na wasiwasi. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of living God,
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
I rebuke that demon of alcohol.
ninafukuza hilo pepo la kilevi.
You alcoholic spirit,
Wewe roho chafu ya kilevi,
out!
toka
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
I say, you spirit of alcohol, come out!
Wewe roho chafu ya pombe, toka.
Look, look, look this spirit.
Tazama hii roho chafu, toka.
I say, come out! You alcoholic spirit, come out!
Roho chafu ya kilevi, toka,
I say, out!
toka
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Toka, toka, sema toka
Come out! I say, come out! In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
You demon causing him to drink alcohol.
Wewe pepo unayemsababisha wewe na kunywa pombe, toka.
I say, come out! You have tormented the rest of his life. Come out!
Wewe mtesa maisha yake mengi, toka
I say, vomit out! In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Come out! You alcoholic spirit.
Roho chafu ya kilevi, toka,
Come out! I said, vomit out!
tapika,
Vomit out!
toka
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
You must leave my brother.
Ninakubidi mwachie kaka yangu, lazima umwachilie maisha yake yote, mwachilie, toka, nenda
I say you must leave him. The rest of his life. Come out! I say, come out! Go! In Jesus Christ's mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu,
Be free in Jesus' mighty name.
kuwa huru katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Spirit. Be free from alcohol.
Kuwa huru kutoka kwa roho chafu ya pombe, kuwa huru kutoka kwa roho chafu ya pombe kuanzia leo, na kuweka huru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Be free from spirit of alcohol. From today, I set you free by the power of the Holy Spirit. You will never drink alcohol again.
Hautokunywa pombe tena
In Jesus' mighty name, you are free.
katika jina la Yesu Kristo. Uko huru.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Yesu Kristo amekuweka huru.
Amen.
Jesus Christ has set you free.
Check my brother anavyosweti.
Look how my brother is sweating.
Mpe utukufu Mungu aliyekuweka huru.
Give God the glory who set you free.
Mwelekeze.
Asante Yesu Kristo kwa kunifungua.
Asante Yesu Kristo kwa kuniweka huru.
Asante. Asante Yesu Kristo kwa kuniweka huru.
My brother, Yesu Kristo amekuweka huru.
Amen.
Jesus Christ has set you free.
Unajisikiaje?
Amani kabisa.
Amani kabisa.
Ndio.
Okay, now take and test it.
Chukua uanze kuionja. Baada ya kuwekwa huru, mtu wa Mungu ametoa maagizo kwa kaka yetu aliyewekwa huru kwamba achukue kile kilevi alichokuwa akinywa.
Look, look, look.
Tazama. Tazama ikitokea.
Ile ambayo ilikuwa inamfanya anywe haipo.
Ametapika na kuitoa ile pombe, kilevi ambacho amekuwa akinywa.
Angalia, angalia.
Tazama, look at this.
Ile spirit imemwacha.
That spirit has left him.
Kwa kitu kigeni kinaingia ndani yake.
A strange thing has entered in his body.
Hapo anasikia moto tumboni. How do you feel, my brother?
He's feeling fire.
Unasikiaje?
Unajisikiaje kaka?
Yaani linawaka moto kabisa.
Linawaka moto.
Ndio.
Woo!
Makofi kwa Mungu aliye hai. Yesu Kristo amekuweka huru.
Jesus Christ has set you free.
Ulipokunywa hii, sasa hivi ulipokunywa umejisikiaje?
How do you feel the difference as you've taken now?
Moto inawaka tumboni ila.
Moto unawaka tumboni.
He felt fire in his body, in his stomach.
Labda uchukue unywe tena, utesti tena.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini?
Sihitaji tena.
Uhitaji tena.
Hapana.
Yesu Kristo amekuweka huru, apewe maji ya kunywa asikutoe mara tatu.
He's declined testing it again.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ. Our brother has been set free from the spirit of taking alcohol.